Anapoweza.
Mbona au shemeji, ndo kuna mtu mmoja anasema kwamba nyie mnaoneaga wivu Yanga na matokeo yao mnachukua na nyie. Yaani wakisare mnasare.
Sawa. Ukitupa sare unashinda mbili tatu, baadaye tukiona tukitaka kuwa na imani unakwenda unarudi kwenye uhalisia wako.
Sare tena.
Yaani tupo kama maji. Kwanza maji ya moto uweze kuyashangaa kwa kuta ya baridi. Kwa sababu ndio asili yake.
Kwa sababu ndo asili yake.
Juu. Babu hamna. Akasema sasa kama hamna basi hamna, kwa sababu si mnachukua mrudishi. Si ndio?
Kuna nini?
Ile wakati inatengwa kuna kitu kikanijia moja kwa moja ni goli. Si kitu sijajua, haki ya Mungu.
Ukajua hii tayari.
Yaani ya kufanyaje?
Ile bomba iliyopigwa na vijana wa Pamba.
Ule golikipa ukuta alipangaje?
Au ukuta.
Sasa bwana angeacha angeambia wachezaji msiweke ukuta nimuone mpigaji.
Lakini za ubingwa.
Na?
Kuna dalili za ubingwa.
Mimi sioni dalili za ubingwa wa Simba kwa sababu ni makosa ambayo nayaona yanataka kufanana kama ya mwaka jana. Subiria.
Atakaye kutana na shemeji yangu leo amuonee huruma huko atakayokutana naye.
Wasinionee huruma.
Wasikuonee huruma.
Ni maisha ambayo mimi nimeyachagua.
Hivi shemeji hapo kiasi kuna sahau kuuliza. Hivi mjomba ndo mama eh?
Mjomba, mimi naona kwenye mpira bora ufungwe kuliko sare.
Kwa nini?
Sare zina asali. Unaona kwamba Pamba anadondosha pointi mbili mbili kwenye ligi na kadhalika, lakini sawa anakupa nafasi.
Pita na wewe.
Na pita na wewe sasa.
Unapunguza spidi unakaa nyuma yake.
Sasa wewe unashika unamwambia mimi huko sikuwezi kabisa blaza. Blaza kusubiri mechi moja. Unajua kabisa Pamba anachosubiri ni mechi moja kucheza na mimi tu. Unashindwa kuifanyia maandalizi.
Shemeji wewe umeumia sana sare lakini.
Na nimeumia na sare kwa sababu nafasi ile kwa Yanga hawezi kufanya makosa tena. Tumeshindwa kwenda kutumia makosa aliyofanya Yanga. Tunayaacha tena Yanga anakwenda kusahihisha.
Yaani
Akisahihisha Yanga, kwa sababu nikiangalia kwa Afrika hii hakuna kama Kamara.
Djigui Diarra.
Ile jini
Yule sio binadamu, kwa tusimfananishe na shemeji.
ile sio binadamu wa kawaida.
Ulishawahi kuweka status WhatsApp? Kwenye WhatsApp.
Ya kwangu. Nisha kuweka.
Inakaaga muda gani?
Ana ni kweli masaa 24.
Wanasema eti furaha yenu haizidi masaa 24.
Ni masaa
Nikiangalia sura ya shemeji yangu ina majonzi hapo kama nuru imepotea hivi shemeji. Au shemeji. Pole kwanza.
Sio pole, ni mchezo. Kwa sababu kati ya matokeo matatu moja nimepata.
Mchezo gani? Shemeji, mbona unabali mimi nakupa pole, umechelewa kuingia kati.
Nimetokea mpira, kuchelewa kawaida kweli. Kuchelewa lazima nichelewe kwa sababu mpira unauma.
Wewe umeumia.
Unajua hakuna jambo moja baya katika mpira, unapata gepu alafu wewe alafu unaitengeneza tena.
Alafu wewe unatengeneza tena. Yaani wenzenu wanarudi nyuma hatua moja, nyie mbili.
Au anakuacha tena. Hii shemeji tukiangalia inakuwa kama ile ya mwaka jana.
Vipi yani?
Kwa sababu jana nilikwambia kwamba sisi mara nyingi gepu tunalopewa na Yanga huwa hatuitumii.
Hamlitumii ndio.
Kwa sasa nataka nikupe nafasi kwamba hii Yanga anaweza akachukua ubingwa tena. Kwa sababu kosa la mwaka jana Simba lilofanya ndio naona kama la mwaka huu linajirudia.
Yale yale.
Yale yale. Kwa nini? Sisi tuliongoza mwaka jana mpaka ligi. Tukamwacha Yanga tukamwacha Yanga kama pointi 2 au 1.
Kipindi cha kwanza kinaisha. Akawapita spidi ya jeti.
Sasa ilipokuja tukaluzi mechi moja. Yanga akatumia ile nafasi. Baada ya kutumia ile gepu akakaa mbele. Mpaka anakwenda kuchukua ubingwa.
Ubingwa.
Sisi tumekuja kufa na Azam. Baada ya kuja kupoteza na Azam mwaka jana, Yanga kuruhusu tena makosa kwake. Sasa isije kama ndo kama hii mwaka huu.
Isije au ndio hii au?
Ai, si ndo hii sasa inataka kwenda. Unanielewa? Sisi tumeshindwa kwenda kutumia makosa aliyofanya Yanga. Tunayaacha tena Yanga anakwenda kusahihisha.
Yaani
Akisahihisha Yanga, kwa sababu nikiangalia Mtibwa hana uwezo wa kuisimamisha Yanga. Ndio mechi ya mwisho ya mzunguko wa kwanza.
Ndio hii inaokuja hii. Yanga na Mtibwa yeye.
Si ndio ya mwisho?
Yeye anakunja, wewe unabakia na
Yanga anaweza kufanyia tukio na usiamini katika maisha yako.
wale Mtibwa watauliza waliweka wapi.
Wale Mtibwa wale wanaweza kuuliza kwamba hawa TRA wao walifanyaje? Sio, unanielewa? Kwamba sio kama Simba sisi tunakuwa nayo, kama sio kama haya yanakuwa sio mazuri. Kwa sababu gani?
Au
Haiwezekani unapata ile gap unashindwa kulitumia.
Ni kweli.
Utalipata wapi sasa? Kwa sababu ligi hii ya Tanzania hii inavyoonekana inavyokwenda inataka kwenda kuchangamka kwamba kila mtu anataka ashike sehemu
Anapoweza.
anapoweza.
Mbona au shemeji, ndo kuna mtu mmoja anasema kwamba nyie mnaoneaga wivu Yanga na matokeo yao mnachukua na nyie. Yaani wakisare mnasare, wakifungwa mnafungwa.
Ndio maana nikasema hivi Yanga ana bahati moja ya kwamba Simba akifanya vibaya Yanga huwa anajaribu kukaa chini na kutulia kwamba na kuona kwa nini hapa mimi nisisahihi.
Ila Yanga akikosea
Lakini sisi Yanga akikosea, Yanga hata sasa Yanga mwisho atasema bwana kwenye ligi ni ya kwangu peke yangu.
na nyie mnakosea zaidi. Nimechoka.
Sasa nikikosea masahihisho na kwenda kuyapata bila shida yoyote.
Yaani Yanga kila akiangalia
Kwa sababu Yanga kila kiharibu apate asali.
amuonyeshi kama karibu.
Kwamba tuonyeshe kama Yanga kaharibu. Haionyeshi.
Yaani shemeji, ukiangalia Yanga alivyocheza juzi, mashabiki wa Yanga wakaanza kukata tamaa. Yaani jana Kama ligi imeanza upya.
Lakini nafikiri waliokata tamaa sio mashabiki wa Yanga ambao wanaijua Yanga vizuri. Hawezi kukata tamaa. Wanakata tamaa vipi kwa Simba? Wakata tamaa kwa Simba ambaye sasa hivi tunakwenda zaidi ya miaka miwili kwamba sisi hatuwezi kutengeneza makosa tukayafanya kuwa faida. Kama jana nilikwambia kwamba tunafurahia sare ya Yanga, lakini je, inatupa sisi faida ya kuwa nayo?
Kwamba nyie zenu mtashinda.
Lakini gap la pointi 2 bado limebaki lile lile.
So mbili tu bado mna viporo hapo.
Kuna mzee mmoja pale kijijini alikuwa na wajukuu zake. Yule mjukuu akitaka bana, babu nataka shilingi 200, akamwambia akachukue pale juu ya kabati pale anaweka. Sasa babu nataka, akamwambia wewe kachukue pale juu. Babu hamna. Akasema sasa kama hamna basi hamna, kwa sababu si mnachukua mrudishi. Si ndio? Kwa hiyo mimi siwezi kwa kile tukao anayechukua anafanya shughuli zake, akimaliza afanyaje?
Yaani uchukue 200 usiitumie, wewe rudisha tena
Unakuwa unatumia unamaliza unarudisha wenzako, si unajua wajukuu mko wengi kwamba na mwenzake atakuja kuchukua. Sasa kama unachukua baki bakuli kubwa anakuja anakwenda kuchukua nini? Sasa ndo kama Simba kwamba Yanga tunakuwa kama babu, Yanga ndo babu, sisi ndo wajukuu, haturudishi.
Amrudishi.
Alirudishi. Sasa baki bakuli jeupe anaathirika nani? Ni sisi ambao tutakao kuchukua. Kwa hiyo ninachotaka kuambia sisi tuna matatizo watu wa Simba kwamba tunashindwa kutumia matatizo ambayo Yanga na anayatengeneza, anakria. Alafu sasa yeye Yanga tena kuja anasema hii nalifanya, ngoja nione kuna nini? Kuna nini?
Yaani Yanga kila akiangalia kama anapotea, mnamrudisha nyinyi.
Mnaweza kuja kwamba inachobaki kuja kulaumu Yanga kwamba sio anatumia nguvu kubwa kwenye ligi na kadhalika, lakini sawa anakupa nafasi.
Pita na wewe.
Na wewe pita na wewe sasa.
Unapunguza spidi unakaa nyuma yake.
Sasa wewe unashuka unamwambia mimi huko sikuwezi kabisa blaza. Blaza kwa sikuwezi, wewe nenda tu mwenyewe na kazi yako. Ndio kama hiki. Unanielewa? Sababu jana ukiliangalia mmepata goli kipindi cha mapema.
Mapema kabisa. Dakika 4 hazijaisha.
Mapema kabisa. Kwa timu ya Pamba mechi ilikuwa imeisha.
Sema ile bomba uliliona lakini ile bomba iliyopigwa na vijana wa Pamba.
Ya kufanyaje? Yule golikipa ukuta alipangaje?
Ah, ukuta.
Sasa bora angeacha angeambia wachezaji msiweke ukuta nimuone mpigaji. Kwa nini aliweka ukuta? Ukuta ulikuwa na faida gani?
Kwa yaani bora angesema kwamba tokea ni mimi na yeye tuonane.
Tol.
Au mwisho wa siku
Deli. Yes. Hapo unakwenda unakaa engo na engo na Yanga ikipigwa unaangalia kama kunguru. Sasa faida gani ya kuweka ukuta? Si bora angeacha kuweka ukuta, aseme acha mpira upigwe mimi niuone nicheze nao mwenyewe.
Yaani huu uwanja wa kwangu.
Toa ukuta kwamba hebu toeni ukuta.
Maana ule umetoka mbali ule.
Akamwambia toeni ukuta. Ili wewe mpigaji mimi nione unapiga wapi? Kwa sababu nakupiga kutoka hapo kutoka nitakuwa nauona. Sasa ukuta aliweka kwa nini?
Kwa kosa ni la nani sasa?
Nani? Kosa la pande mbili. Golikipa kosa nalo na watu waliweka ukuta kosa nalo.
Walokaa kwenye ukuta wenyewe.
Wenyewe wanao. Kwa sababu kwa nini mpira umeupisha?
Yeye aliyeupanga ndo alikosea.
Na nyinyi sasa sasheni mliweka kwenye ukuta, nyinyi si ndio mnaona mpira sasa unapigwa, mwenzenu anataka mpaka uvuke.
Kwamba
Nyinyi mnaweka ukuta huku. Mmemsaidiaje golikipa?
Bora pinpin kama.
Yule mwanaume Afrika nzima hakuna golikipa bora kama Musa Kamara, hakuna. Kwa sababu mwamba wa juu kutoka kushoto kuja kulia, kutoka kulia kwenda kushoto, mwamba wa juu pale. Kwa Afrika hii hakuna kama Kamara.
Djigui Diarra.
Ile jini ile jini.
Yule sio binadamu, kwa hiyo tusimfananishe na binadamu.
Yule sio binadamu wa kawaida. Wewe usimfananishe na magolikipa wengine, acha.
Yule ni jini wa juu.
Tunazungumzia tu kwamba ule mwamba wa juu Kamara anaujua. Lakini habari ya hatari ya kuokoa magoli ya kila kitu Diarra katengeneza. Na Yanga kama watafanya kosa la kumwacha Diarra.
Sasa mbona kila siku nasisitizaga hicho tu?
Na mimi nawaambia ukweli.
Basi mnunue wewe.
Wapi?
Mchukue Diarra wewe.
Mimi. Kwanza yeye hawezi.
Nenda pale Jangwani chukua Diarra weka golini.
Hawezi kashajitengenezea mashabiki Yanga hawezi kuhamia huko.
Mbona Chama alihama?
Nani? Chama huko alivutwa na ndoano, lakini huku ndio kwenye mashabiki wake. Wewe muone sasa hivi.
Ila shemeji ilipigwa chuma kama rocket ile.
Imepigwa chuma bana kwanza kuna ile wakati inatengwa kuna kitu kikanijia moja kwa moja ni goli.
Kuna nini?
Sio kitu sijajua, haki ya Mungu.
Ukaja hii tayari.
Yaani mimi nikajua, yaani kuna kitu kilinijia tu moja kwa moja kwamba mbona goli hilo?
Chuma hii. Mbona goli?
Na ni kweli. Imekuja kupigwa na watu wanashangilia. Mimi nikafikiri umetoka nje. Naangalia ndio kwenye nyuma ya golikipa wangu nani Kasali, nikajua tayari.
Shemeji wewe umeumia sana sare lakini.
Na nimeumia na sare kwa sababu nafasi ile kwa Yanga hawezi kufanya makosa tena. Mimi nakuhakikishia makosa Yanga hawezi kuyafanya. Ndio kama ndio Simba alifanya makosa kwa Azam.
Yaani ni bahati ambayo alikuwa anaisubiri.
Yanga hakutoa nafasi tena kosa lingine mpaka anakwenda kuchukua ubingwa. Kwa sababu ubingwa wa safari yao wacheni pointi nyingi. Unanielewa? Ndio tunajua kwamba ile jambo limeshafanyaje?
Imeisha.
Limeshaisha, lakini mwisho wa siku jambo limekwenda kuwa bichi kabisa. Kwa hiyo Yanga sasa hivi anagonga kahawa tuna karanga sasa hivi. Na korosho.
Tunasubiri Mtibwa pale sasa.
Mtibwa ana uwezo, nakwambia Mtibwa atakachofanyiwa Hata sahau maisha yake.
Hata sahau maisha yake yote.
Yanga ndo anakwenda kufunga mzunguko wa kwanza wa NBC.
Wanapigwa nyingi wale.
Ndo anaanza tena. Ndo anafungua.
Yaani hiyo ndio anaanza kufungulia account mpya.
Ndo Yanga anakwenda kuonyesha makocha yake sasa mimi kikombe nakitaka kweli.
Sema shemeji,
kwa sababu tulikuwa tunamaliza vizuri. Unamaliza Yanga amesha kuacha pointi moja. Mnakuja kwanza mzunguko wa pili. Kuna nafasi pale kwa sababu Yanga anaweza kukutana, kwa sababu Yanga vikwazo vyake ni timu tatu tu. Kwa ligi Simba, TRA na Azam. Uwezo kuona unaweza kati ya mmoja hapa anaweza akakunusuru. Lakini Yanga sasa kosa ile yeye alifanyi tena.
Kati ya rais anakuja hapa sasa hivi.
Ndio nakwambiaje, kosa ile Yanga alifanyi tena.
Hivi shemeji, ulishawahi kuweka status WhatsApp?
Ya
Kwenye WhatsApp.
Ya kwangu? Nishawahi kuweka.
Inakaaga muda gani?
Ana ni kweli masaa 24.
Wanasema eti furaha yenu haizidi masaa 24.
Ni masaa 24 tu kuiposti. Na hata kama ukipandikiza nyingine hii haingii uliyoipandikiza mpaka itoke kwanza ile ya kwanza ikitoka ndio ije ishike hii. Lakini hata vile hii nafikiri jamaa yangu matusi sasa. Yaani sisi tumekuwa status ya WhatsApp tena. Lakini tunalingana ni sawa.
Mnalingana nini?
Kwa sababu sisi tunakaa masaa 24, baada ya masaa 24 tunaongoka.
Mnalingana nani?
Na nafasi hiyo sasa. Yaani Yanga anakuambia sasa nenda. Weka status.
Wewe utakuovertake nenda.
Ina staki. Weka status ina staki, unafanyaje? Unarudi tena. Kwa hiyo rafiki yangu Simba naona kuna uzembe mkubwa tunaufanya na hatujazamiria kama tutataka ubingwa kweli. Yaani hapa mimi sijaona kama Simba tumezamiria kutaka ubingwa. Kama tumezamiria kutaka ubingwa, tusifanye makosa haya. Unapata nafasi unashindwa kutumia.
Lakini shemeji, unajua Pamba vizuri?
Nani?
Unajua Pamba vizuri.
Pamba ni wa kawaida kwa sababu angekuwa yuko vizuri sana na nafasi nzuri. Bwana anafungwa na vitimu vingine vidogo vidogo. Sasa Pamba anasubiri mechi moja. Unajua kabisa Pamba anachosubiri ni mechi moja kucheza na mimi tu. Unashindwa kuifanyia maandalizi. Pamba anacheza mechi moja.
Moja.
Ndio mkono sio na mechi Wewe ushaona Pamba tangu ameanza ameshalipwa milioni 20 ya kwenda kula supu kwanza ndio aje kukutana Simba.
moja.
Yaani hiyo ya kwenda kula supu ameshakutana.
Hizo hela zinaongeza viwango vya wachezaji bwana.
Ile ni morali ya kutosha kwa sababu kama mechi zote mnaweza kucheza mpate motisha, mnakutana na mechi yenye motisha, hamwezi kuwa na morali.
Sema wale vijana ndio wanaofaa kwenda vitani wale.
Wanapambana. Lakini sasa naona kama wajinga pia kwa sababu napambana mechi moja, hizi zingine.
Sasa ndio vita yenyewe umeambiwa kuna hela.
Anakwenda Mashujaa pale anakwenda kuchukua point bila shida. Unanielewa? Anakwenda nani Mtibwa anakwenda kuchukua point. Sasa kwa hiyo unakalili mechi moja. Na nyinyi viongozi wa Simba mnajua kabisa huyu ana mechi moja tu ya kucheza na mimi. Mnashindwa kuifanyia maandalizi.
Maandalizi gani ulitaka? Kwanza shemeji, umesema akienda Mashujaa hapa anapata point. Kwa hiyo umeanza kutamani kwa Mashujaa wewe.
Nani?
Wewe hapa.
Asiwezi, ni mifano.
Sasa wewe utakawaandae vipi ile
mifano? Wewe kukuta mtu anakuambia ningekuwa naye ningeenda kula biliani wakati hana uwezo kupata 10,000 biliani auza shilingi 20,000.
Sawa shemeji. Wewe unataka viongozi waiandaeje ile mechi?
No, kuna maandalizi ya kujua kwa sababu gani unajua? Unanielewa bwana? Maandalizi ni kitu ambacho muhimu sana. Na ndio hata Nabii Yusufu aliwaambia ndani ya miaka 7 kutakuwa na njaa na ndani ya miaka 7 kutakuwa na neema. Tuhifadhi chakula. Si maandalizi hayo ya kukimbia njaa?
Ndio.
Sasa wewe unajua kabisa kwamba huyu lazima aje akutane na mimi akiwa mbogo huyu. Kwanza nimeshamfunga goli 5. Ningeenda kukutana nakubali?
Hawezi kukubali. Ana hasira.
Nafanyaje tayari? Na tayari mechi tayari, yani mechi zote Simba itakiwa afanye nguvu kubwa kwa ajili ya kupata ilikuwa ni ya jana. Kwa sababu tayari ilishamuonyesha mwanga kwamba akishinda hiyo tu gap limeshapungua.
Na mechi ijayo Pamba ashindi.
Anaweza akachukua hata mechi 4.
Anaweza asishinde.
Sasa shida hata mechi 4 Pamba. Yeye kwake ni furaha kwa sababu mechi yake si moja kisha furaha yake ishakamilika.
Sasa shemeji, hebu tuzungumze kitu kimoja cha msingi. Sasa nakuaje shemeji kama ndo mwenyewe?
Kama ndio kama tufanye nini sasa?
Sare. Kuna sherehe wapi? Kuna sherehe wapi?
Sasa sherehe ndio uwezo wetu.
Kwenye sare zimekuwa nyingi, sherehe iko wapi?
Ndio uwezo wetu sasa tutafanyaje? Kwanza tushukuru Mungu atupoteze.
Ila kweli.
Tushukuru Mungu atupotezi kwamba tunapata matokeo ambayo katika matokeo matatu sisi tunapata ya pili.
Sasa shemeji, Mimi niko nakwambia wewe na Miraji kwamba Pamba wale Pamba mtadondosha mkanikatalia na kupeni.
Unanielewa?
Hizi mechi mbili za TRA moja wanakufananyia.
Simba kupoteza ngumu. Lakini sasa na mimi naona kwenye mpira bora ufungwe kuliko sare.
Kwa nini?
Sare zina asali. Unaona kwamba Pamba anadondosha pointi mbili mbili, lakini jaribu kuangalia hata Yanga hajafungwa, lakini angalia gap alikuwa amelipenda. Kasale 4 tu, lakini zina shida. Sasa huyo kwetu anaendelea, sisi tunaendelea kusale. Sasa shida. Yaani sare inakuwa ni inaumiza vibaya na inakutoa kwenye mchezo kimasiara kidogo kidogo tu. Unanielewa?
Ila shemeji, mimi najua umeumia kwa sababu jana ulitoa angalizo afu hajaangaliwa.
Mimi nimetoa angalizo kwa sababu nilijua na wala halijafanywa kazi.
Mimi nilijua ushindi 3 mfululizo shemeji, mimi nilijua.
Najua kwa sababu mechi ligi zimekuwa ni ngumu za kumalizia. Alafu pia tumebaki na wapinzani wetu ambao ndio wenyewe. Na tumebaki na Pamba, tumebaki na TRA tena. Bora tungekuwa tumemalizia TRA tungejua. Lakini TRA hatujakutana naye. Unaelewa? Sasa imebaki mechi mbili tumalize, si ndio? Tumebaki na TRA, TRA kwanza.
TRA mbili. TRA kwanza ni TRA na nani tena?
Ni TRA tu nafikiri mbili.
Na mbili eh?
Kitu kama hicho.
Ah, yani TRA moja afu ile mbili utageuka nayo.
Si ndio tunageuka? Sasa tunapokwenda kugeuka tutaka tujaribu kuona inakuwaje, lakini tuna shida.
Hapo shemeji, unaona kuna dalili lakini za ubingwa.
Unaelewa? Na?
Kuna dalili za ubingwa.
Mimi sioni dalili za ubingwa wa Simba kwa sababu ni makosa ambayo nayaona yanataka kufanana kama ya mwaka jana. Mwaka jana sisi tulifanya makosa haya. Yanga alifanya vibaya, tukaongoza mpaka ligi. Baadaye tukafanya vibaya, Yanga kaja akapita. Tukaja kutolewa kwenye ubingwa na Azam. Kwa hiyo tulivyokuja kutolewa na Azam, Yanga kufanya makosa tena. Yanga kabidi aende moja kwa moja apate ubingwa. Sio, umenielewa? Kwa hiyo haya makosa nataka kujirudia kwamba kosa la Pamba wewe sasa katuhukumu, Yanga asifanye makosa hayo tena. Kwa sababu Yanga atakusanya kusanya hapa, anajua kwamba Simba hata kama utamfunga kutakuwa na gap bado la yeye, anakudai hata pointi 2 au pointi 1 ambayo tutakwenda nayo sasa sambamba mpaka mwisho.
Mwisho.
Unanielewa? Yanga anakwenda kutengeneza mazingira kwamba hata kama wewe utamfunga lakini yeye ana faida ya kukuacha.
Bado atakuwa amekuacha.
Unanielewa? Kwa hiyo kitu hiki cha kilikuwa kina uangalizi mkubwa kuweza kuangalia. Kwa sababu tunakwenda kugeuka pia, hata Yanga atakuwa na tahadhari pia kwamba nimesali na TRA, nimesali na Azam, nimesali na Simba.
TRA na Azam.
Nani ni wangu, nani nimdondoshee mzigo mkubwa hapa ili mimi nibaki na ubingwa wangu?
Alafu mmesale wote mnaokimbizana naye.
Wote tumesali wote. Kwa hiyo anaweza kajiuliza kwa nini hawa ni nao sare na mimi nautaka ubingwa na hawa hawako serious na ubingwa. Kwa hiyo Yanga huwa anapenda kujiuliza vitu vya namna hiyo kwamba kwa nini ni sare na hawa ambao hawahitaji ubingwa, mimi nasali vipi hawa na mimi nahitaji ubingwa? Kwa hiyo hapo ndio kwenye kazi za kwenda kukutana nayo.
Umezifuatilia nani adhabu zilizotoka jana shemeji?
Adhabu sijazifuatilia sana kwa sababu nilikuwa busy.
Zifuatilie, kesho nitakuja nikuulize kitu.
Nifuatilie, lakini Vieira kazini nimeona kuna moja nimeipata kwamba refa zikafungiwa.
Wewe kafuatilie kwanza.
Ili niwe na taarifa sahihi.
Ili ufahamu kila kitu.
Ili nifahamu kila kitu.
Kesho tutazungumza vizuri.
Kesho tutazungumza vizuri, tutajaribu kuziona hizo. Kwa sababu tunakwenda kwenye weekend kesho, Mungu akijalia kutakuwa na Idi, tunaendelea na mambo mengine mpaka Jumatatu kukutana hapa. Lakini tutafutana hapa katikati tuweze kuyajenga. Kwa hiyo tutakaa kustadi kuona mambo yanavyokwenda. Lakini viongozi wa Simba waache utoto na timu yenyewe iache utoto, na nielewa. Kwa sababu kosa moja kwenye ligi hii tayari unarudi nyuma. Unaelewa?
Tayari ushampa mtu nafasi ya kuovertake.
Kosa moja unarudi, ushampa mtu na kuovertake. Kosa linapopatikana lifanyie kazi, kama ufanyie kazi haiwezekani. Timu ya Simba nikiangalia ni nzuri. Ni nzuri.
Inakuwaje unashindwa kuovertake?
Inakuwaje? Unakuwaje unashindwa kuovertake? Kwa mfano kama vipimo vikubwa vyote unavyo wewe. Sawa, sawa, kwamba katika timu kubwa umepoteza timu moja, umepoteza na Azam, na umepoteza Azam ukiwa mazingira gani?
Vipimo vikubwa ndio nini?
Inaonekana, si ndio? Kwa nini unaweka usikuweka status yako ya ushindi ya mara kwa mara unashindwa kuifanya?
Kwani una mwendelezo?
Kwa nini una mwendelezo?
Ndio.
Simba unakuwa na mwendelezo wa ushindi. Ukishinda leo, kesho kuna tupa sare. Sawa? Ukitupa sare unashinda 2 3, baadaye tunaona tukitaka kuwa na imani unakwenda unarudi kwenye uhalisia wako.
Sare tena.
Yaani tupo kama maji. Kwanza maji ya moto uweze kuyashangaa kwa kuta ya baridi. Kwa sababu ndio asili yake.
Kwa sababu ndio asili yake.
Ndio Simba alivyo sasa hivi.
Maji ya moto huwezi kushangaa ukiyakuta baridi.
Maji ya moto ukiyakuta ya kwa baridi, unashangaa wakati ndio asili yake.
Unashangaa nini?
Asili yake ni kwa ya baridi.
Sema Yanga wamefurahi.
Yanga lazima afurahi kwa sababu kama mwaka jana nilivyokuambia. Yanga mwaka jana Simba baada ya kufanya kosa kwa Azam, Yanga akajisahihisha kufanya kosa akanyoka.
Wakanyoka.
Na hii ndio kosa hiyo ndio Yanga asilifanye tena.
Shemeji, yani nakuonea huruma.
Usinione huruma, ndio maisha tuliochagua.
Ndio maisha.
Ndio maisha tuliochagua. Wewe usinione huruma shemeji kwenye mpira. Ndio maisha tuliochagua.
Ndio umeyachagua.
Ndio maisha tuliochagua.
Yaani shemeji umekuja umekaa hapo ulikuwa na mawazo kama bado uko nyumbani.
Kwa sababu kama unavyojua, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu atujali afya njema, hakuna namna, kwa sababu ndio maisha tuliochagua. Lakini itakiwa tuwe na umakini mkubwa kama kweli tunataka ubingwa. Lakini kama tunautamani ubingwa mdomoni bila kufanya vitendo, itakuwa sawa na chizi akifika jirani anaokota chupa ina maji kidogo anatingisha, alafu anacheka, anajua kama akinywa yale hata kiu haikati. Ushakuona chizi na mimi?
Nimeshamuona, lakini shemeji jana admini wa Simba amekaa dakika 10 hajaposti matokeo. Mimi nimekaa namsubiri alete matokeo. Yeye mwenyewe si alikuwa haamini.
Labda simu istaki. Kwa sababu wakati mwingine wewe katika unavostasta katika mikono simu inafanyaje? Simu ina nani? Simu ina nani? Inaje posti. Umeelewa?
Inaweza post.
Inaweza posti. Kwa sababu unao mkono nikawa nzima nikawa na bando. Kwa sababu mapigo ya moyo yanapokwenda najua unapofikia tofauti. Unaweza kujikuta umeposti katuni. Kwa sababu unakuwa huko katikati. No. Kwa hiyo hali mbaya, tumuombe Mwenyezi Mungu.
Hali mbaya.
Sawa shemeji, mimi ngoja nikuache kama utaenda kazini leo. Unarudi nyumbani asubuhi.
Hapana, mimi tunaendelea na majukumu kama kawaida kwa sababu BAKWATA wanasema mwezi wao hawajauona.
Bado.
Na sisi ndio kielelezo chetu, ndio viongozi wetu wametuambia, basi acha tusubirie. Acha tusubirie.
Atakaye kutana na shemeji yangu leo amuonee huruma huko atakao kutana naye.
Usinionee huruma.
Wasikuonee huruma.
Ni maisha ambayo mimi nimeyachagua.
Hivi shemeji, hapo kiasi kunasahau kuuliza. Hivi mjomba ndo mama eh?
Mjomba ndo mama.
Alafu shangazi ni nani?
Ni baba.
Nani alileta hii?
Uswahili huo tena. Kwa sababu wamezaliwa tumbo moja, madada, mtu na dada yake wamezaliwa tumbo moja.
Alafu shemeji, nani ambao mlikuwa watu wazima mkakubali kwamba mjomba anakuwa mama?
Unajua wale wazee walikuwa wanatengeneza maneno ya kuweza kuishi. Unaelewa? Tulikuwa tunatengeneza maneno ya kufanyaje?
Ya kuishi.
Ya kuweza kuishi. Kwa sababu kama unatengeneza maisha ya kuishi, walikuwa wanatengeneza. Kwa sababu walikuwa wanaambia kwamba usile mayai bwana, una mimba wewe. Ukila mtoto atakuwa na nywele. Kumbe wanajua wewe ukila mayai mtoto atanenepa tumbo atashindwa kujifungua.
Hizo ni kwa akili za kitu uzima.
Za kuweza kutengeneza. Kwa hiyo akili za kitu uzima sisi tukazibeba, tunaambia kwamba mjomba ni baba, tunaweza kukubali.
Mjomba ni mama.
Mjomba ni mtoto, tutafanyaje? Tutafanyaje sasa?
Mkakubali.
Maneno yalikuwa ya hekima hayo.
Mjomba ni mama. Neno la hekima.
Na kitanda kizae haramu, kwa sababu alikuwa anatengeneza tu mipango.
Msikimbie watoto.
Ndio wakimbie watoto. Na wao wazee walikuwa wanajua hapa hapa hanya hapa, kwa sababu hii sio mbegu yetu. Lakini wazee walikuwa wanatengeneza ndoa, watengeneza ndoa ziishi.
Wetu,
Kwa hiyo wazee wale maneno walitengenezea sisi tulihalisi na ndio tulikuwa tunaona kweli ya maana. Na kwamba kama anapokuambia mjomba ni baba, Mjomba ni
Ni mama. Shangazi ndo baba.
Mjomba ni nani?
Ni mama.
Ni mama. Kwa hiyo sasa yanakuwa ni maneno ya kujenga, ya kufanya ule undugu uwepo. Yaani ule undugu uwepo.
Aya, mjomba ni mama imekaa vibaya.
Ndio sasa sawa. Au utafanyaje sasa? Maneno tumetengenezewa, tumehalisi na tunaendelea kuyalisi kwa sababu yana busara, yana hekima.
Shemeji, ngoja mimi niondoke.
Haina shida, tuko pamoja shemeji yangu. Wadau wetu wanajaribu kutufuatilia sehemu mbalimbali na sisi tunakubali na mashabiki wetu. Tutaendelea kuwa nao, tuko sawa sawa.
Haya bwana, nimkutana na shemeji yangu msimuonee huruma kulingana na alivyosema yeye.
Msimuonee huruma. Ndio maisha niliyochagua.